Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, mbunge wa Chake Chake, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Chake Chake na Wazanzibar kwa ujumla, naomba sasa swali lao namba 64 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, mbunge wa Chake Chake kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilianzisha tozo ya miamala ya kutuma na kutoa fedha kwa njia ya simu kwa lengo la kugharamia miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali, ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya na madarasa. Utaratibu wa mgawanyo wa fedha za tozo ya miamala kwa pande zote mbili za muungano unasimamiwa na kanuni ya 7 ya kanuni ya tozo za miamala, ambapo fedha zinazotoka na miamala inayofanyika Zanzibar huwasilishwa Bodi ya Mapato ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Februari 2022, jumla ya shilingi bilioni 231.54 zilikusanywa kwa Tanzania bara na shilingi bilioni 2.96 kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa upande wa fedha zilizokusanywa Zanzibar, mchanganuo wa matumizi yake utatolewa ufafanuzi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, kwa Tanzania bara fedha hizo zimeelekezwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya na madarasa katika tarafa ambazo hazikuwa na miundombinu hiyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.